Lakini kupitia matamasha ya mabadiliko tumeamua kutumia wasanii. Wasanii ni kioo cha jamii, wasanii wanaelimisha, wasanii wanaburudisha. Kwa sisi tumeona ni bora tuwatumie wasanii ili wakaelimishe jamii. Na tunaposema kutumia wasanii, tukimaanisha kutumia mfumo huu mpya tunasema interactive theater. Interactive theater ni matamasha ambayo yana ujumuishi, hayabagui mtu. Aidha ni mwanamke, mwanaume, ni mtoto, ni babu, ni bibi, ana uwezo wa kushiriki katika matamasha yetu na kujifunza kitu. Ndipo hapo tukaamua sasa ni bora tuwatumie wasanii waje kwenye interactive theater ili tuweze kuweka ule ujumuishi wa watu wote kuingia na kujifunza kupitia sanaa. Maana sanaa inasaidia kuelimisha pamoja na kuburudisha katika jamii ambayo inatuzunguka.
Na lengo kuu la mradi huu ni kuhakikisha kwamba tunawezesha jamii zilizoko katika maeneo ya mgodi kuweza kufahamu haki zao na kuweza kuzitumia fursa za kibiashara. Kama mradi wa Clarity tunafanya kazi na mashirika mbalimbali kwa hapa Geita pamoja na Mara, mashirika ambayo yana mitazamo inayolingana pamoja na sisi. Na nia kubwa ni kuhakikisha kwamba mashirika hayo yanaweza kuendeleza hizi harakati za kuwezesha jamii haswa maskini za wanawake, watu wenye ulemavu na vijana kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kupata haki zao na kuzifikia fursa zilizopo kwenye maeneo yao.
Unajua vijana wengi tunakwenda kuamini kwenda kupata ajira sehemu ambazo tayari watu wengi wanaamini pale ndo kwenye mafanikio kuliko kuweza kufikiria vitu vingine zaidi. Kuhakikisha tunakwenda kuwafikia, kwenda kuipeleka elimu juu ya dhana potofu ambazo wanazoziamini wao, kurudisha kwenye mabadiliko sasa, kwamba tunasema sasa hivi tunatakiwa tufanye 1 2 3 kuhakikisha kwamba tunaondokana na imani zetu za zamani, tunakwenda kuanza maisha mapya ili tuhakikishe tunaondokana na umaskini.
Kuitoa elimu hii niliyoipata vizuri na kwa undani zaidi ili kuweza kuwaelimisha wale ambao hawaelewi ukatili wa kijinsia, vipi fursa wanazipata katika usawa.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.